Basi asante ukuu wa Mwafrika, basi asante wa baba wa kivita na historia ya dunia. Lakini kikubwa ni kwamba kama nilivyokuwa nikiongea, mmekuwa mkiona pia katika vichwa vya habari ya kwamba kupambana na Urusi, kupigana na Urusi ama kuanzisha zogo ama kuleta zongo na Urusi, basi ni sawa na kusema kwamba unakuwa umejitoa kafara, unakuwa umejitoa sadaka, unakuwa kama vile umechoka kuishi hapa duniani. Kwa sababu kwa nini basi nasema kwamba kupambana na Urusi ni sawa na kujitoa kafara ama kujitoa sadaka? Kwa sababu historia inaonyesha, sio mawazo ya Mpoki Buya Kamina Mwandagasha, sio mawazo basi ya Isaya Benson Mwakilembe, lakini ni wazi kwamba unavyoingia kwenye mgogoro, kwenye mtafaruko wa moja kwa moja na Vladimir Putin, kama anavyomwita ndugu yangu Vladimir Putin ni mfua vyuma. Vladimir Putin ni mfua vyuma, kwa sababu na ndugu yangu ananikumbusha kwamba yeye amewahi kufika huko Urusi, akaniambia kwamba anatamani siku moja Mpoki, mimi Buya Kamina Mwandagasa niende Moscow. Nikakaa hata siku mbili nikashuhudie maisha ya Warusi walio wengi, lakini nikasema wazi kwamba, anasema wazi kwamba Urusi ni watu ambao wanafanya kazi sana. Yaani ni watu ambao wanafanya kazi sana tofauti na watu wa magharibi. Akaniambia Mpoki, Urusi kule Warusi wengi wanafanya kazi kwa masaa mengi zaidi kuliko watu wa magharibi. Yaani ukiwachukua wazungu jinsi walivyo, afu ukamchukua na wale Warusi ukawaweka sehemu moja, kuna kwamba Warusi wao ni hard workers. Ni watu ambao wanafanya kazi ngumu, wanafanya kazi kwa muda mrefu, wanajituma, hawachoki, hawakati tamaa na hawezi kuwakatisha tamaa pale wanapokuwa wana malengo yao. Kwa akaniambia kwamba Warusi wengi ni wachapakazi, lakini akatoa mfano kwamba hata miaka ya 60, miaka ya 70, Julius Kambarage Nyerere alituma kundi la watu kwenda kusoma Urusi. Miaka ya 70, ya 60, miaka ya 80, Julius Kambarage Nyerere alituma watu kwenda kusoma Urusi. Na pia vile vile kuna wengine pia wakaenda kusoma huko Ulaya. Alisema kwamba walipokuja watu ambao walienda kusoma Ulaya, walipokuja na watu ambao walienda kusoma Urusi, kulikuwa na utofauti mkubwa sana. Watu waliokwenda kusoma Urusi walivyorudi walikuwa ni wachapakazi, walikuwa ni hard thinkers, walikuwa ni wazalendo mno, walikuwa ni watu wenye nidhamu kubwa. Lakini watu waliosoma Ulaya kwa magharibi ama Marekani walivyokuja Tanzania, ambao Nyerere aliwatuma, wengi walikuwa ni mabisho, walikuwa wananata, walikuwa wanaringa kwamba wao ni wasomi. Lakini akasema kwamba watu waliosoma Urusi siku zote huwa ni hard workers, wapambanaji, wapiganaji wazuri, hawakati tamaa na huwezi kuwakata tamaa. Lakini watu ambao wamesoma kwa magharibi huko ama magharibi huko, wengi wao ni wananata, wajifanya wao ndio wasomi, wana nini, wanajua, wakati hawajui chochote kile. Sasa Warusi walio wengi ni wachapakazi. Sasa unapoingia kwenye mgogoro na mtu ambaye ni mchapakazi, mtu ambaye hakati tamaa, mtu ambaye ni mbishi, mtu ambaye amezoea kufanya kazi kwa masaa mengi zaidi, wewe unalemba lemba, unalembua lembua, hauwezi kushinda. Hauwezi kushinda hata siku moja, na hautashinda hata kidogo. Kwa Urusi yeye ni watu ambao ni wachapa kazi siku zote, wabishi kweli kweli. Sasa huwezi shindana nao hawa watu, hauwezi shindana nao kwa vyote vile. Kwa hiyo ni wazi kwamba huko Ukraine wa magharibi wengi wanateseka, na hata ukipata nafasi ya kujua, sababu hili kundi la Wagner la mtaalam Prigozhin, mfanyabiashara huyu mkubwa nchini Urusi na aliyewahi kuwa mpishi wa Vladimir Putin miaka ya nyuma, anamiliki kundi la Wagner, kundi hatari zaidi kwa sasa, kundi ambalo limepata umaarufu mkubwa kwa sasa, kundi ambalo lipo vizuri vitani, hawamwogopi mtu, kundi ambalo liko viwako, wana spidi ya ajabu. Kwa nini Wagner anaogopwa? Kwa nini Wagner wanaogopa? Kwa nini? Kwa sababu Wagner wana spidi ya ajabu. Wagner ni hatari. Ni watu ambao yani wanapigana vita, yani wana spidi ya ajabu. Kwa sababu gani? Nature Warusi wengi ni wachapakazi. Nature Warusi wengi ni wabishi, ni watata.
Nature Warusi wengi hawakati tamaa. Kwa hiyo kundi la Wagner lina wapiganaji na professionals kutoka maeneo tofauti tofauti. Kuna mpaka Korea mle ndani, mpaka Waarabu kutoka Mashariki wapo mle ndani, Warusi wako mle ndani, wafungwa walioshindikana wako ndani ya Wagner, watata majasusi wako na Wagner. Kwa hiyo Wagner ni kundi ambalo lina wapiganaji kutoka maeneo tofauti tofauti, na wapiganaji hao wamepewa mafunzo sasa, mafunzo kamili. Unafikiri mtu anakuwa kwa hiyo wana spidi ya hatari. Ndio maana unakuta hapa katikati wanajeshi wengi wa Ukraine watoto wadogo, damu changa, miaka 18 mpaka wameuawa kinyama, kikatili, kwa sababu unaopigana naye ni mtu ambaye ana spidi ya hatari, ana nguvu, ana utashi, mcheshi na mwepesi. Sasa wewe umetoka zako huko mrembo mrembo, umejazwa kwamba Urusi ni wepesi tu. Wanaokuambia Urusi ni mwepesi wasikilize tu. Unaambiwa wanajeshi wa Urusi ni tofauti na wanajeshi wengine wowote wale duniani. Ni tofauti. Kwanza hawaogopi kufa. Wao kufa ni subsidiary. Hawaogopi kufa. Yaani wao kufa ni jambo la kawaida. Hawaogopi kufa. Sasa unapoingia kwenye front na mtu ambaye haogopi kufa, mtu ambaye anajihami vibaya mno, mtu ambaye anajiamini vibaya mno, alafu kapewa mafunzo, alafu mwepesi, alafu ni mzalendo, ni ngumu, hauchomoki. Hauchomoki rahisi hapo. Hautachomoka rahisi. Sasa ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo wanazengo ni kwamba unapoingia vitani na Vladimir Putin, basi ujue umeamua kujitoa kafara, umeamua kujitoa sadaka, sababu wale watu wana mbinu nyingi, wanafahamu mambo mengi na wamezoea vita vya muda mrefu, wanapigana kwa muda mwingi, yani hawana mapumziko. Kama Pono vile. Pono yeye analala masaa 22, masaa mawili ya chakula na kurudi kulala. Jeshi la Urusi wao wanapigana masaa 22, masaa mawili ya kupumzika, lisaa moja la kula. Kwa maana yake kwamba hawapumziki na wamezoea baridi. Na ndio maana taarifa zilisema kwamba kipindi msimu wa baridi utakapoingia, vikosi vya Ukraine havitaweza, kwa sababu wao walizoea baridi kali. Warusi ni wataalamu wa vita vya baridi. Mambo ni magumu kwa kweli. Mambo ni mukide mukide. Mambo ni ya moto, na basi dawa ya moto ni moto, na vita ni washirika, vita ni uchumi, vita ni teknolojia. Sasa Urusi ni mfua vyuma. Linapokuja swala la silaha kwamba Urusi hana silaha za kutosha, kama tulivyo haki ya Mungu kama tulivyo tunaambiwa mwanzo kwamba Urusi hana silaha za kutosha, Urusi anatumia silaha za zamani, Urusi hawezi. Sasa jamaangu mmoja ananiambia yeye amekaa Urusi huko, ameniambia kwamba wale ni wafua vyuma ni wachakata vyuma, ni waponda vyuma. Urusi ni mfua vyuma mzuri, ni mtengenezaji mzuri sana wa silaha, ni mfua vyuma. Utamwezea wapi? Wapi na wapi? Yule ni mfua vyuma, wapi na wapi? Kwa hiyo mambo yamekuwa ni magumu, na Ukraine Zelensky mwenyewe ameamua kuwatoa kafara watu wake. Ameamua kuwatoa kafara watu wake. Hao Urusi nao pia wanakufa. Wanakufa ndio, kwani Urusi, kwani Warusi wao ni miti? Wao mbona mpoko unaongea, lakini hata Urusi pia wanakufa, ndio wanakufa. Lakini kufa kwao huwezi kulinganisha na jeshi la Ukraine. Ukraine wanakufa zaidi. Sasa angalia nikupe historia. Mwaka 1975, kipindi cha vita vya pili vya dunia, aliyekuwa kiongozi wa Urusi kipindi hicho alikuwa ni Joseph Stalin. Mtata huyo ambaye anaogopwa mno katika historia. Na Joseph Stalin, kumbukwe, ndo kiongozi pekee ambaye anaongoza, ni kiongozi pekee duniani aliyeua watu wengi zaidi duniani ni Joseph Stalin. Ukiachana na Mao Zedong wa China. Joseph Stalin anasadikika kuua watu milioni 25, yani wote kwa jumla, wajeshi wake, wajeshi wa nchi nyingine, raia wa kawaida. Kipindi cha vita vya pili vya dunia, Joseph Stalin anasadikika ya kwamba ameua watu milioni 25.
Warusi wengi sana walikufa vitani kipindi cha vita vya pili vya dunia. Warusi hawa ndio waliomuondoa madarakani Adolf Hitler. Warusi hawa ndio waliomuondoa madarakani Adolf Eichmann. Warusi hawa ndio waliomuondoa madarakani Joseph Goebbels. Warusi hawa ndio waliomuondoa madarakani Napoleon Bonaparte 812, kampeni ambayo Bonaparte alianzisha kwenda kuivamia Moscow. Hamna alichoambulia. Hakuna alichoambulia zaidi ya kipigo kama mbwa koko. Warusi hawa ndio waliomzuia Mjapani kuiteka Moscow. Warusi hawa ndio waliozuia Marekani ikashindwa kuingia ndani ya Moscow kwa kipindi. Mrusi huyu ndo aliyepambana na Marekani kwa hali na mali kwa kipindi cha miaka 70 duniani. Mrusi huyu huyu. Mrusi huyu ndo aliyesaidia Afrika kupata uhuru wake. Mrusi huyu ndo aliyepigana vita na Chechnya kwa kipindi cha miaka zaidi ya 10 mpaka mwaka 2007 vita vikaisha rasmi na akashinda vita. Mrusi huyu ndo aliyevamia Georgia mwaka 2008 na akashinda vita. Mrusi huyu ndo aliyechukua Crimea mwaka 2014 na akashinda vita. Mrusi huyu ndo aliyemuondoa Marekani pale Afghanistan na akashinda vita. Mrusi huyu ndo aliyemsaidia Mchina akasimama pale alipo leo. Mrusi huyu ndo aliyemsaidia Korea Kaskazini mwaka 1950 na akashinda vita. Mrusi huyu ndo aliyemsaidia Vietnam dhidi ya Marekani. Huyu ni Urusi. Mfua vyuma. Vladimir Putin mfua vyuma. Swala la vita lipo kwenye damu ya Warusi walio wengi. Waliokimbia wakimbie. Kuna Warusi pia wengi wamekimbia Urusi, wamekimbilia magharibi. Wengi tu, Warusi wengi tu. Vladimir Putin mfua vyuma alipoanzisha kampeni ya mobilization ya kwamba wanajeshi wote, jeshi la akiba wakaripoti. Kuna wanajeshi wengi sana, kuna raia wengi sana walikimbia nchi yao kukimbilia magharibi eti wakidai ya kwamba wanaogopa kujiunga na jeshini. Wameambiwa hivi wasirudi. Wameambiwa mtu yoyote aliyekimbia Urusi akimbilia nchi za magharibi, wameambiwa wasirudi. Na mali zao zote, nyumba zao zote zinataifishwa, na wakirudi hawatapata kazi kwa miaka 20. Warusi wengi ni watu wa vita. Wapo tayari kwa ajili ya kulinda taifa lao, wazalendo. Watu wengi wanakuwa waelewi. Urusi ni mtu ambaye anapenda vita vya muda mrefu. Angalia sasa hivi. Uchumi umeyumba duniani kote. Ila uchumi wa Urusi unapanda, uchumi wa China unapanda, uchumi wa India unapanda. Wote hao ni marafiki wa Vladimir Putin. Uchumi umeyumba duniani kote, lakini uchumi wa Urusi unapanda, uchumi wa India unapanda, uchumi wa China unapanda, na wote hawa ni marafiki wa Vladimir Putin, isipokuwa uchumi wa Marekani na dunia kwa ujumla na Afrika unapromoka vibaya mno. Asanteni sana na zengo, ni mimi Mpoki Buya Kamina.